إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه عن سالم ابن أبي الجعد عن ثوبان رضي الله عنه قال: لما نزلت والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم، قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، فقال بعض الصحابة: قد نزل في الذهب والفضة ما نزل، فلو أنا علمنا أي المال خير اتخذناه. وفي رواية قال عمر رضي الله عنه: فأنا أعلمكم ذلك، فأوضع على بعيره فأدرك النبي صلى الله عليه وسلم وأنا في أثره، فقال: يا رسول الله، أي المال نتخذ؟ فقال: ليتخذ أحدكم قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين أحدكم على أمر الآخرة. عباد الله، في هذا الحديث العظيم بين لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل وأعظم أنواع الكنوز التي يكتنزها المسلم. وهذا الكنز عباد الله أفضل من اكتساب الذهب والفضة. Haya mambo matatu Mtume alayhi salatu wassalam alipotuelezea, hii ni kanzi kubwa duniani mtu kuchuma kuliko dhahab, kuliko fedha. Ibadallah, Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam asema iliposhuka hii aya hazina الصحابة حزنا شديدا وتأسفوا والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله، يعني لا يؤدون حقوق المال. فحزن الصحابة, maana sisi twachuma mali na Qur'ani yasema wenye kuchuma adhabu yao ni hii na hawatoi hukuku zake. Sasa wakasema mpaka tumuulize Rasulullah, basi tutafute mali gani sasa ambayo ya kuchuma ambao hayajakemewa makemeo. Bahathu, faqala Umar ana atikum bijawab, faawdha ala ba'iri, yani asra akachukua hayawani wake akapanda Umar akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuleta majibu. Sasa maana yake ikiwa dhahabu na fedha shaikiwa makemeo namna hiyo, fa ayyul mal naktaniz, tuchume mali gani sasa ambayo hayana makemeo? Fa hazina الصحابه lidhalik, maana wao wafanya biashara wengine. Ndio Umar akaenda kutafuta jibu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamueleza kwamba hiyo aya imeshuka ndio hivi. Sasa akamwambia ayyul mal naktaniz, sasa ikiwa kwenye dhahabu na fedha hasala ma hasal min alwa'id lahum fabashirhum bi'adhabin alim, na sisi hakuna mali tunachuma isipokuwa ni hayo. Fa ayyul mal naktaniz al'an au naktasib, sasa tuambie ni mali gani bora ambao sisi tutafute ambao hayana makemeo.
Fadhakara lahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam thalatha umur adhima, akawatajia mali aina tatu kubwa. Wa hadha al-mal aghla min adh-dhahab wal-fidda wa qalla an yantabih laha an-nas. Wachache ndio wanaoelewa kwamba haya mambo ni mali na ni kanz afdal kuliko dhahab na fidda. Ibadallah, maana ya hii haina maana wala hakuna taarudh baina ya kwamba mwanadamu ameumbwa na ghariza ndani ya moyo kupenda mali. Haina mgongano na haya, haina taarudh, kwa sababu ndiyo wasafa Allah subhanahu wa ta'ala al-insan bihubbihi lilmal ash-shadid. Qala ta'ala وتحبون المال حبا جما, yani kathiran, wa innahu lihubbi alkhair lashadid. Hii ni maumbile, halaumiki mtu kupenda mali, mujarrad ya kupenda, hii ni ghariza, huwezi kuitoa kwenye moyo. Lidhalika fi aya ukhra Allah sema fi surati al-Kahf قال المال والبنون زينة الحياة الدنيا, زينة سماها زينة, وفي نفس الوقت فتنة. فتنة معناه يعني امتحان، فتنة يعني اختبار. Allah anatahini watu kwa mali, yakhtabiruhum بالفقر ويختبرهم بالغنى. فكون المال napendeza kwenye nafsi zetu na ni muktasabi yetu, ومع ذلك فتنة, yani kuitwa fitna yani tahdhar hadharan shadidan. لذلك جاء في حديث كعب ابن عياض رضي الله عنه، جاء في حديث هذا الصحابي كعب بن عياض رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال. المال kila umma umefitiniwa na fitna zake, sema Mtume sasa. Lakini umma wangu hasa, huu umma wangu fitna yake kubwa ni kuhusu mali. Na nyinyi mnaona, antum tarawna alwaqi' لأن الإنسان له غريزة في هذا. هذا الحديث رواه الترمذي والنسائي. لكن معاشر المسلمين هناك مال si fitna, hayana fitna, hayana bughudha, hayana kero, hayana huzni. Ukiyachuma mali hayo utaishi kwenye saada fi dunya wal akhirah. Nao ni mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba. Jambo la kwanza, ittakhidh qalban shakiran. Ittakhidh qalban shakiran. Haya mali, jambo la kwanza alisema ni kuwa na moyo wenye kushukuru. Kuwa na moyo wenye kushukuru. Kwa sababu hata kama una mali au huna mali, wewe mfakir, kama hauna moyo wa kushukuru utakufuru tu neema. Takfuru tu neema ya Allah. Lidhalik hadha alkanz idha razaqaka Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akikuruzuku moyo wenye kushukuru, wallahi wewe umepewa mali ya thamani kubwa ambao ndio chanzo cha saada yako. Watu wanaona saada kwenye mali tu, la, iko rohoni, saada iko kwenye moyo. Ukipata moyo wenye kushukuru, anta min alfaizina biidhnillah ta'ala. Ashukru ibadallah, Allah ametueleza kwenye Qur'ani kwamba kumshukuru yeye qalban shakiran, kumshukuru Allah ndio alghaya min khalqi alkhalq wa amrihi, ndio lengo hasa ya sisi kuumbwa, tumeumbwa kuja kushukuru. Qala ta'ala wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ذكر الخلق ثم ذكر الشكر، وهذا يدل على أن هذا أصل عظيم ومن أصول العبادات ومن مقام العبادة العظيمة أن تشكر الله سبحانه وتعالى على ما أعطاك الله. عباد الله، hii ndio nasia alomusia mtume masahaba. Lama nyinyi mtaka mali ambayo hayana balaa, ittakhidh qalban shakiran, kuwa na moyo mwenye kushukuru. Na moyo ukishukuru ndio jawarih na ndio viungo vitashukuru. Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika fi kitabih akhbara annahu khalaqa al-layla wan-nahar kwa sababu mbili. السبب الأول التفكر في آيات الله، السبب الثاني الشكر. الشكر يعني لأجل الشكر Khalaqa al-layla wan-nahar. Faqala ta'ala fi kitabihi وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Fahii ndio sababu mbili za kuumbwa usiku na mchana, التذكر والتفكر، وكذلك السبب الثاني الشكر. Kwa hivyo shukr ni manzila kubwa. Wewe ikiwa Allah amekuruzuku qalbi shakira, anta ghani wallah. Wewe ndio mkwasi, wewe ndio umekwasika, utaishi na saada kwenye kifua chako fi dunya wal akhirah. Wa min fadli ash-shukr au al-qalb ash-shakir annahu min sababi ridha Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika sababu za wewe kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala wa in tashkuru yardahu lakum, wa in tashkuru yardahu lakum, mkimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala basi yeye atawaridhia, yarda ankum fala yaskhat alaykum. Wala shakka anna hadha yadullu ala fadl, hii yaonesha thamani haya mali ukiwa nayo. Wallahi innahu la kanzun adhim idha radiyaka Allah, ni sababu kubwa ya kupata radhi za Allah. La shakka hii ni mali yenye thamani kuliko yale aldhahab والفضة. بل ذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه أنه لا يعذب الشاكر لا في الدنيا ولا في الآخرة، ما يعذبه الله ما دام يشكرون الله، ما يعذبهم الله. قال تعالى ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم، شرط يعني لو تشكرون الله ما في عذاب، ما في عذاب إن شكرتم وآمنتم. الله أكبر. وإذا هذا يدل دلالة واضحة على أن من أعطاه الله قلبا شاكرا فقد أعطاه الله كنزا ومالا عظيما ثمينا فليتمسك به. Asiwachane nayo hii ibada, aendelee nayo, aendelee kila kimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yaziduhu imanan wa qurban wa ta'a. Ibadallah, almal si aibu kuchuma idha tahaqqaqa thalatha shurut au thalatha umur. Haya mambo matatu ukiwa nayo la aiba kuchuma mali. الأمر الأول أن تكسب، أن تكون المال، أن تكون الماء أو تكسب المال من حلال، يعني كسب المال يكون من حلال وينفقه في حلال. Ikiwa unachuma chumo la halali na wayatumia kwenye halali, kwenye kumridhisha Allah, basi hukatazwi kuchuma, endelea kuchuma, endelea kutafuta mali. Al-amru thani alla yulhiyahu al-mal amma khuliqa li ajlihi, yale mali kuyachuma yasikupoteze kwenye lengo uloumbiwa. Anta khuliqta lilibada. Sasa ikiwa kasbul mal, kuchuma mali itakutoa kwenye lengo, la khaira, achana hilo chumo, liache, achana nalo, tafuta kasbi nyingine ambayo haikutoi kwenye malengo yako ya kuumbwa. Al-amru thalith an yuaddi haqq Allah fihi, watekeleza haki ya zaka. Hayo mambo matatu ukiwa nayo, kad yakunu kasbul mal ibada wa qurba wa tujar inda Allah subhanahu wa ta'ala, tujar, bora tu uepuke haya mambo matatu. Lakini ikiwa anta mutawarritun fi wahid min hadhihi thalatha fafihi ma fihi, lana ba'da dhalika musaala inda Allah. Kwa hiyo hiyo ndio kanzi ya kwanza aliyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi. Amma al-kanzu thani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam itaja kwenye hadithi baada ya kusema qalban shakiran, qala walisanan dhakira. Haya ndio mali aina ya pili. Idha razaqaka Allahu lisanan dhakiran tadhkuru Allah fi hin ba'da hin, basi jua kwanza lazima utambue kwamba Allah amekupa hiyo neema. Tambua kwamba umepewa mali makubwa, wamenyimwa wengi mali hayo, Allah amekuwafikia wewe. Wallah, hii ndio takayo nadhara ya mu'min. Idha razaqaka Allahu lisanan dhakiran faqad ruziqta alkhayra kullahu. Wallah, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama fi hadithi Abdullah ibn Busr al-Mazini radhiyallahu anhu, qala suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul amwali afdal, ni mali gani bora kuchuma? Faqal, Mtume akasema an tufariqa ad-dunya wa lisanuka ratbun min dhikrillah. Haya ndo, hakuna mali zaidi ya hayo. Allah akbar.
An tufariqa ad-dunya, ni wewe ufe na mlimi wako ulikuwa uko na unyevu wa kumtaja Allah, yani saa zote umtaja Allah, saa zote mpaka mlimi una urutuba haujakauka, uko na urutuba wa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min afdal mal yaksibuhu almuslim, aghla min aldhahab wala alfidda wala kul shay. Rawahu Ahmad والترمذي في جامعه. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، Mtume صلى الله عليه وسلم siku moja alitembea akapishana na jabali Jumdan, marra ala jabal Jumdan, laitwa Jumdan. Faqala alayhi salatu wassalam, siru hadha Jumdan, ambaye hii jabali tembeeni, lakini hii jabali inaitwa Jumdan. Thumma qala sabaqa almufarridun, sabaqa almufarridun, wametangulia na thawabu zote almufarridun. Hawa mufarridun wametangulia, wamechota dhahabu zote, thawabu zote mkonda nazo, thawabu wamechukua zote, sabaq. Faqala as-sahaba, wakamuuliza, mal mufarriduna ya rasul Allah, kina nani? Masahaba walikuwa harisin kwenye kutafuta mambo ya khairi, takujua wafanye. Kanu yatlubuna lil'amal, yasaluna faqat wayatrukun, yatlubun, yasalun li'amalun. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Hao ndio mufarridun, wametangulia na khairi zote za duniani na akhera. Adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, wa kumdhukuru Allah sana, wa kike na wa kiume. Ibadallah, faman razaqahu Allah hadha al-amal al-khairi falyafrah bih, kwanza furahia hii neema, thumma liyatamassak bi, asiachilie mpaka afe na ikiwa mlimi wake kwa maji maji na kumdhukuru Allah, thumma yafuzu bil janna biidhnillah ta'ala. Lakini nahnu ishkal, nahnu fi ghafla kathira an dhikrillah. وما سبب هذه الغفلة؟ سبب هذه الغفلة الاغترار بزينة الدنيا. والله moyo hauwezi kumdhukuru Allah sana ukiwa bado una alaka na mapambo ya dunia. Wallahi huwezi, haiwezekani. Hadha taarud. Kwa sababu moyo wapenda anasa. Ukiushughulisha moyo na zinatul hayati dunya, tansa al-akhirah. Hadha wazi. Masala akhira itapungua kwenye moyo wako. Na ndio utakuta sana mtu katika mlimi wake hakumbuki sana kumdhukuru Allah. Kwa nini hakumbuki kumdhukuru Allah sana? Anadhukuru mambo mengi kwenye maisha kwa sababu moyo wake umefungamana na yale maisha, sio Allah. Lakini alladhi kana qalbuhu muta'alliqun billah daima atamdhukuru Allah, kwa sababu yeye moyo wake umefungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha amrun adhim wa kanzun thamin alitupatia wasia huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, wa kafa fi dhikri sharafan, yatosha hii fadhila moja tu kwenye masala haya ya dhikr, fadhila hii moja inatosha. Anna Allah wa malaikatahu yusalluna alayk. Allah akbar. Yani wewe ukimdhukuru Allah, Allah subhanahu wa ta'ala na malaika zake wakusalia wewe, wakusalia wewe. Abu al-Aliya Ar-Riyahi rahimahullah fi Sahih al-Bukhari alieleza salatu Allah li'abdi nini, yani thanauhu 'inda al-malal, yani kumsifu lemja mbele ya malaika, ndio kukusalia wewe Allah. Wa salatu al-malaika qala istighfaruhu lahu, wale malaika wakuombea maghfira ndio kukusalia. Sasa wewe ikiwa ni adh-dhakirin Allah kathira wadh-dhakira, ukiingia kwenye grupu ya kumdhukuru Allah sana, Allah anakusalia wewe na malaika zake wanakusalia wewe. وهذا هو تفسير عبد الله بن عباس لهذه الآية لما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. الآية هو الذي يصلي عليكم وملائكته، يصلون على من؟ الله ملائكته يصلون على من؟ قال ابن عباس على الذاكرين الله. So mwanzo aya imetaja dhikrullah, dhikrullah dhikran kathira. Sasa Allah anawasalia, wataka Allah kusalia wewe, wataka kusaliwa na Mola wako na malaika, wewe kithirisha dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Sasa jamaa, kunao kanzi ya thamani zaidi ya hii hapa ulimwenguni tuchume? Hakuna kanzi ya thamani ya kuchuma kama dhikrullah. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Al-amru thalith ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuhusia kwenye hadithi kama hii, tuchume zaidi ya kuliko kuchuma dhahabu na fedha. Qala wa zawjatan mu'minatan tu'inu ahadakum ala al-amri au ala al-akhirah.
Na mtu atafute zauja mu'mina saliha. Tafuta mwanamke mwema uoe. Ukifanya hivyo, alafu sifa yake ya tatu ya mwisho, tuinuka ala amri al-akhirah. Huyo mwanamke akusaidie kwenye akhira yako. Ukipata mwanamke ana sifa hizo, faqad ruziqta kanzan adhiman fatamassak biha wala tudhi'ha. Mwanamke kama hufai kumpoteza, ukimpoteza shauri yako. Wallahi Allah atakuwa amekupa kanzi yenye thamani wewe hukuitambua na hukushukuru. Ukipata mwanamke saliha mu'mina, tuinuka ala ta'ati Allah, anakusaidia kwenye akhira yako na kutengeza akhira yako. Sio kwamba mwanamke anakutuma kwenye dunia tu, anakupanyisha uimarishe akhira yako. Ukipata mwanamke kama huyo, Allah akakuruzuku mwanamke kama huyo. Sisi si kwa hesabu zetu jamani ulimwengu tu, la, kuna kukumbushana na akhira, tukumbushane. Sasa Allah akikuruzuku sahib jamb, ambaye mwanamke anakukumbusha akhira, tamassak biha. Hiyo ni kanzi Mtume asema thamin, Allah amekupa usipoteze, ukamuudhi, ukamkera, ukampiga, ukamsumbua, shauri yako. Utakuja kujuta kupoteza kanzi yenye thamani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. La shaka anna az-zawaj maslaha adhima wa anna al-mar'a mata' al-mar'a as-salihah. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio khairi mataa' ad-dunya. Al-mar'a as-salihah ndio khairi mataa ad-dunya, katika starehe za ulimwengu au katika anasa za ulimwengu ambayo ina saada, chombo cha ulimwengu chenye raha na saada, hakuna zaidi ya mtu apate mwanamke mwema ambaye anamuongoza kwenye akhira yako na kusaidia. Mwanamume ukipotoka anakurudisha. Wewe mwanamume ukipotoka anakurudisha. Wa min al-ajab yujad ba'd ar-rijal ambayo kwamba hidayah yeye amepata sababu yule mwanamke. Subhanallah, yeye amepata hidayah akaacha aliyoacha sababu ni nasaha za yule mwanamke, thumma yambudhha wa yakraha wa yatrukha ويضربها ويفعل بها ما يفعل. سبحان الله، أين شكر الله؟ هو ndio kwa sababu pia kuongokea. Thumma baada dhalik waikufuru le neema alikupa Allah anna imraa salihah, wataka mwanamke sasa upelekane naye mbio shauri yako. Ukibadilisha Allah tabadilisha. Sio wataka mwanamke kukusumbua utapata basi. Idhan ukipata mwanamke aina hii tamassak biha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas, arba'un min as-saada, mambo manne ukiyapata umepata saada ulimwenguni. Ukipata mambo manne, jambo la kwanza, almar'atu salihah, mwanamke mwema anayekuchukua wewe kukupeleka akhira. Ukipata mwanamke kama huyo, wallahi umepata saada ya duniani na akhira. Al-amru thani wal maskanu alwasi', nyumba pana yenye wasaa, ukiingia wahisi wasaa wa roho, sio nyumba ya dhiki. Nyumba ya dhiki ni mtihani, tahtaj tasbir, lakini nyumba ambayo kama ukiingia una wasaa roho, hadha afdal shay fi dunya. Wal jaru salih, na Allah akikuruzuku jirani mzuri mwema, wewe uko kwenye saada wallahi. Lakini ukapambana na jaru su, subhanallah, utaiona ardhi imekuwa dhiki kwako na ni pana, tadhiqu alayka al-ardh bima rahabat billah. Na wengine waweza kutamani hata kama haonani naye tena, sallallahu alafia. Kwa hiyo ukipata aljaru salih, shukuru, jirani mwema. Na jambo la nne katika saada asema wal markabul hani, na kipando chenye kukutuliza. Ukipanda watu sikiane, kipando kizuri, kipando kizuri. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim. Haya mambo ni katika mambo katika saada za ulimwenguni, na ukiyatumia vizuri yamfa'uka hatta fil akhirah, minha almar'a as-salih. Kwa hivyo huu ndo wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tukichuma mali ya dhahabu na fedha na mengineo, tusisahau kutafuta mali haya aina tatu ambayo kwamba tanfa'uka fi dunya awalan wa yabqa laka dhakhira fil akhirah biidhnillah ta'ala. Aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، عباد الله، ومن نظر في جميع نصوص الوحيين وأقوال السلف الصالح أدرك أن ما ورد في ذم الدنيا ليس المقصود منه ذم الحياة الدنيا أو ذم الأرض أو الزمان، ولكن المقصود ذم العمل الصالح، ذم العمل السيء فيها والانشغال بها عن طاعة الله تعالى. فالدنيا مزرعة الآخرة ومضمار سباق المتقين إلى جنات النعيم. وإنما غلب وصف الذم على الدنيا وكثر التحذير منها لأن حال أكثر الناس التلهي والانشغال بها عن الآخرة. قال ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير قول الله تعالى: إنما الحياة الدنيا لعب وله، هذه حياة الكافر. قال رضي الله عنهما: هذه حياة الكافر لأنه يكون فيها في غرور وباطل، وأما حياة المؤمن فتنطوي على أعمال صالحة فلا تكون لهوا ولا لعبا. وقد صدق القائل: لئام الناس في الدنيا كثير وشغلهم بها قال وقيل، فلا تعجل إذا رمت خلا كرام الناس في الدنيا قليل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين على المدينين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم عليك بأعداء الدين، اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا مجري السحاب ويا منزل الكتاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم فرج هم المهمومين في كل مكان ونفس كرب المكروبين وانصرنا على القوم الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.